Baada ya Young Africans jana kuondoka na ushindi wa mabao 4-1 mbele ya timu ya Tanzania Prison, afisa habari wa klabu ya Yanga ameendelea na kampeni zake za kuwahamasisha mashabiki na wanachama kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, ambapo Yanga atavaana dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao unaweza kutoa tathmini halisi ya hatua ya Yanga kwenye kundi lake na kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, kama atapata na tiketi ama nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali. Afisa habari wa Yanga katika kuadhirisha hilo na kuweka wazi, aliwapigia baadhi ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao, lakini pia alimpigia simu rais wa Yanga Engineer Hersi kuhusiana na mipango ambayo tayari wameshaanza kuiweka kuelekea katika michezo dhidi ya Real Bamako. Lakini pia ameweza kumpigia simu mmiliki ama mdhamini mkuu wa kikosi cha Yanga, anamaanisha Ghalib Said GSM, kuhusiana na maandalizi kuelekea katika mchezo dhidi ya Real Bamako. Alichokifanya ni kuwaomba mashabiki waje wajitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kwamba Real Bamako anashangaa, anachanganyikiwa kwa pressure na buu kubwa ambayo atakutana nalo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Ali pia alienda mbali zaidi na kumpigia mama yake Feisal Salum mtoto baada ya wadau wengi kuuliza vipi Feisal alikuwa anakula ugali na sukari ama Feisal ilikuwaje? Ally Kamwe alichoamua ni kumpigia simu mama yake Feisal na kuzungumza naye kwa kile ambacho amekiongea kuhusiana na ugali na sukari, na mama yake Feisal alizungumza baada ya kupigiwa simu na Ally Kamwe na alikiri kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana na mtoto wake, lakini pia aliendelea kuimarisha msimamo wake kuhusiana na mtoto wake kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans. Young Africans watashuka katika dimba la Benjamin Mkapa Jumatano hii ya tarehe 8, watavaana dhidi ya Real Bamako. Wakati mchezo huo, kama Yanga atafanikiwa kushinda mchezo huo, huenda akawa amejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali barani Afrika. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Yanga tayari mafanikio yao makubwa kwenye mashindano ya shirikisho waliwahi kuingia kwenye hatua ya robo fainali, lakini ni miaka ya kenda, kwa maana miaka mingi nyuma. Lakini tokea kipindi hiko Yanga wamekuwa hawapati nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Huenda hii ikawa ni kwa mara ya kwanza tokea kufanyika kwa mabadiliko ya soka Tanzania, Yanga itakuwa ni klabu yao ya kwanza kuingia kwenye hatua ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika, kitu ambacho walikuwa kikisaka kwa miaka mingi sana, kitu ambacho kwa watani wao imekuwa kama ni utamaduni wa kuwa wanacheza kwenye hatua hizo za robo fainali makundi ya klabu bingwa na shirikisho mara kadhaa. Kwa hiyo Yanga wapo kwenye maandalizi ya kuandaa mchezo wao dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao utaenda kuwa ni mchezo mkubwa sana. Kuhusiana na kesi ya Feisal, shirikisho limetoa taarifa kuhusiana na Feisal, mchezaji halali wa Yanga, na anatakiwa kwenda kuripoti kambini haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Ingawa Feisal mwenyewe pamoja na Fatuma Karume ambaye ni mwanasheria wake wameendelea kusisitiza kutoridhishwa na kile ambacho kimetokea kwenye hukumu ya Feisal, na hivyo wanaonekana kama TFF kumlazimisha Feisal aendelee kucheza Yanga, hali ya kwamba Feisal mwenyewe hataki kucheza Yanga. Sasa kama alichokifanya ni kuwapigia simu na kuwauliza vipi Feisal ataendelea kucheza Yanga ama ataendelea kuondoka, na kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikisubiri kwa hamu na kujua hiko. Lakini Feisal mwenyewe ameendelea kusimamia msimamo wake na kusema kwamba aenjoy maisha ya Yanga na yuko tayari kuondoka Yanga kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Wacha tusubiri tuone kama Feisal kweli ataondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ama Feisal ataendelea kuibaki Young Africans, ni kitendo cha kusubiri. Lakini Yanga wanaendelea na kampeni yao ya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao utaenda kutoa mipango mizima ya kundi lao, kama watapata tiketi ya kusonga kwenye hatua ya robo fainali ama wataishia kwenye hatua ya makundi. Tusubiri Jumatano hii kwenye Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao utakuwa na tathmini kubwa ya Yanga kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Jana Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Tanzania Prison na kutinga kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Federation Cup kwa maana ya FA. Kwa hiyo Yanga tayari wameshaingia kwenye hatua ya robo fainali, wanasubiri ni nani ambaye atapangiwa naye kwenda kuvaana naye kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Wakati Yanga ikiwa jana inaendelea na mchezo wake, tajiri Ghalib GSM alikuwa yuko juu pale akishuhudia mchezo huo, mchezo mkubwa kabisa ambao Yanga waliibuka na ushindi mnono licha ya kukosa penalti, lakini walionyesha kandanda safi mbele ya mdhamini wao. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.